Na wanaenda shule na wanataka kulishwa.
Katika makala yetu kuhusu IfahamuChina, hatua za kufufua miji nchini China zimeboresha urithi wa utamaduni na maisha ya watu. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha IfahamuChina. Mimi ni Zakia Peng. Miji nchini China imeongeza juhudi za kutekeleza hatua za ufuaji wa miji kwa lengo la kurithi na kuboresha mazingira ya maisha na kuimarisha ubora wa maisha ya watu. Mwishoni mwa mwezi Mei, China ilitoa vigezo vya kitaifa kwa ulinzi na miradi ya utekelezaji wa rasilimali za kihistoria na kitamaduni katika maeneo ya vijijini na mijini. Hatua hii inaaminika kuwa itasaidia kuweka bayana mahitaji na kutoa mwongozo wa vigezo kwa ajili ya ulinzi na urithi wa utamaduni wa kihistoria ya mijini na vijijini katika zama mpya. Tangu mwanzo wa mwaka huu, China imetimiza ngazi mpya katika ulinzi wa historia na utamaduni wa mjini na vijijini, ikiwa na jumla ya maeneo 141 yaliyoorodheshwa katika ngazi ya kitaifa na mji ya kitamaduni na zaidi ya ngome 1200 za kihistoria na kitamaduni na pia majengo 61 ya kihistoria. Mageuzi madogo na ukarabati wa maeneo ya kihistoria ambayo yamebaki katika ujenzi wake wa asili yamefanya maeneo ya utalii wa kitamaduni kuwa kuvutia zaidi na maarufu kwa watalii. China pia imefanya juhudi katika kuboresha mazingira ya kiikolojia ya miji. Kiwango cha maeneo ya kijani yaliyojengwa katika miji imefikia asilimia 42 na bustani ndogo nyingi zaidi ambazo zimefunguliwa kwa umma. Mwaka huu miji nchini China imekuwa ikibadili kihalisi maeneo ya pembezoni na maeneo ya wazi yaliyotekelezwa kuwa bustani ndogo ambazo zimekuwa na kazi mbalimbali kama vile vituo vya mazoezi kwa umma na maeneo ya kupumzika na burudani. Miji mingi imetumia wabunifu maalum wa bustani ili kufahamu mahitaji ya wakazi wa maeneo ya karibu. Wakati huo huo, China imekuwa ikifanya miji yake kuwa ya kijani na ya kisasa ili kufanya maisha ya watu kuwa nafuu zaidi. Mpaka sasa, idadi ya maeneo ya kisasa nchini China imeendelea kuongezeka na ukubwa wa mageuzi ya mtandao wa mabomba ya maji ya mvua umezidi kilomita 15,000. Jumla ya njia 292 za reli mijini imeanza kutumika katika miji 54. Utengaji wa taka katika kaya umetekelezwa kikamilifu katika miji 297 ya ngazi ya wilaya na juu zaidi, na maji meusi na machafu yameondolewa kabisa katika miji ama miji ya ngazi ya juu zaidi. Miradi ya ufufuaji wa miji inaendelezwa kwa kasi nchini kote. Vipimo vya afya ya miji na tathmini zinafanyika kikamilifu ili kutatua matatizo makubwa ya moja kwa moja na ya kiuhalisia ya umma katika nyanja ya ujenzi wa miji. Mageuzi ya makazi ya zamani yameendelea kuboreshwa ili kujenga maeneo yenye urithi bora zaidi ya kihistoria na kitamaduni. Majengo zaidi yanayohimili nyakati, viwanda na nyumba zinazobeba kumbukumbu nzuri za watu yanatarajiwa kujumuishwa katika orodha halali ya uhifadhi ili kuridhisha zaidi hisia za watu za furaha na usalama. Haya, Kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.